Tutakuwa na upanuzi wa mradi wa maji wa Ikongolo, Kanyenye na Kiwembe. Huu mradi upo Uyui. Tutakuwa na upanuzi wa mradi wa Songambele kwenda Mienze. Huu mradi pia upo Uyui. Tutakuwa na upanuzi wa mradi wa maji kutoka mtandao wa Ziwa Victoria kwenda kijiji cha Kongo na Uhurumbiti. Hii ipo Uyui. Tutakuwa na ujenzi wa mradi wa maji kijiji cha Usimba. Huu mradi upo Kaliua. Tutakuwa na upanuzi wa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenda vijiji vya kutoka Igogo kwenda kijiji cha Mwamashiga. Huu mradi upo Igunga. Tutakuwa na upanuzi wa mradi wa maji wa Ziwa Victoria kutoka Itale kwenda Ntigu na kijiji cha Mayofuke. Vijiji vyote hivi viko Igunga. Tutakuwa na upanuzi wa mradi wa maji kutoka Mwabubele kwenda Kagongwa. Vijiji vyote hivi vipo wilaya ya Igunga. Tutakuwa na upanuzi wa mradi wa maji kutoka kijiji cha Mwasungo kwenda Mwamapuli. Mradi huu pia upo Igunga. Tutakuwa na ujenzi wa mradi wa Mwamayunga, hii awamu ya pili. Awamu ya kwanza ipo hapa, awamu ya pili hii ipo Sikonge. Lakini tutakuwa na ujenzi wa mradi wa Igigwa wa Nkolongo, vijiji vya Igigwa wa Nkolongo, hivi vyote viko Sikonge. Tutakuwa na ujenzi wa mradi wa maji wa Igumila, hii ni awamu ya pili. Mradi wa maji wa Igumila, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaendelea hata sasa kwa force account. Hii itakuwa ni awamu ya pili kwa ajili ya kusogeza katika vijiji vya Mwenge na Mkola. Lakini tutakuwa na upimaji na uchimbaji wa visima 8 virefu katika vijiji vya Muhigi, Ishiki, Mwantundu, Kasanga, Seki, Mwakabasa, Idilima, Ibushi Village katika wilaya ya Nzega. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme kwamba mipango hii yote ya utekelezaji wa miradi hii inafanyika kutokana na mkoa wako kuwa unafanya vizuri kwenye programu za lipa kwa matokeo. Awamu iliyopita mkoa huu ulifanya vizuri na kupata kiasi kikubwa cha fedha takribani bilioni 19.